Yo, good morning, good evening and good afternoon, depending of which or what time you will be watching this video. So ukiangalia tuko hapa highway, this is a Nakuru Nairobi super highway and hapo ukiangalia hapa chini kuna barabara hapa, achana na lami, hapa kuna barabara na hii barabara ndiyo our president Dr. William Samoei Arap Ruto anasema anatujengea, na this will be one of the biggest highway in Kenya and will be one of the most anticipated roads in Kenya in recent memories. So wacha tuone our president. As I'm making this video today is March 22nd on Sunday 2026. Wacha tuone hii lami itaanza lini. What I can say ni ati hapa hii barabara ukiangalia ilikuwa na miti. Ile side nyingine hiyo ni side ya KWS Conversional Center, kulikuwa na miti kama hiyo hapa hivi, so ni kukatwa ilikatwa, ndio katapila ikakuja ikaanza kulainisha barabara. So ukiangalia hivi, sijui kama utaona guys, ukiangalia hivyo, I hope my camera will not disappoint me. Ukiangalia hivyo ni barabara ndefu sana. So imefanywa hivi like almost 2 months ago na kumetulia kidogo, so hatujui our president ametupangia yapi. What I can say ni ati najua atatimiza malengo yake, I do believe on that. Na hii barabara italeta lots of jobs in Kenya, italeta maendeleo Kenya, na italeta mambo mengi mazuri nchini yetu. So anasema tunaenda Singapore tukitumia Canaan. Barabara ya kwenda Singapore tunaanza na hii. Wacha tuone atatenga lini. Juu pia ukiangalia kuna ile barabara yenye trending last year 2025 huko mwanzo mwanzo, ile yenye alikuwa anasema itapitia Malalak, ipitie wapi, ipitie wapi, watu wakaona ni stori za jaba. Like a month ago alianzisha that project. So wacha tuone hii maybe watu wanaona ni stori za jaba, lakini I do believe on this president of the Republic of Kenya, atatimiza malengo yake. So leo nimeamua niwamekie hii content, niwaoneshe venye hii barabara iko. Ni ndefu, angalia huko, angalia ni ndefu, inaanza hiyo side ya Kinongi all the way to Gillgil, iende ipite Gillgil, iende Nakuru County au Nakuru City, iende ikiendanga. So mambo ni mengi guys, I hope everything shall be okay. Na pia italeta a lot of opportunity because remember local pia ujue watapata job and I do believe watu wataletwa wa kaunti nyingine, watu wa mikono kufanya hii kazi. I do believe whoever will be in charge, kazi ya mikono achia vijana, hakuna kazi, hakuna kazi. Vijana wapewe kazi wa hapa Naivasha sub county. Madam Susan Kihika, please, you want the second term. The second term itaanza ukililia vijana wako. Member of Parliament Jane Kihara pia nataka the second or the third term. I do believe will be the third term. Pia nataka third term. Akitaka third term aanze kulilia vijana wa Naivasha sub county wapewe kazi. Hakuna venye kijana wa Isiolo, hakuna venye kijana wa Nairobi, wapi, Machakos, Isiolo, Western, Northern Region, Central will come in Naivasha to do the work. Na hapa hivi kuna vijana wengi sana wanasuffer due to highly unemployment jobs. Hatutakubali hiyo na hatutakubali. So our leaders, mi naongelea kwa vijana, vijana wacha wapewe kazi kwa hii Naivasha Road. Najua okay, Wacha ikifika side ya Gillgil, vijana wa Gillgil wapewe kazi. Wacha ikifika Nakuru County, wacha vijana wapewe kazi wa huko. Wacha ikianza Kinongi, watu wa huko wapewe. Wacha ikianza Flyover, watu wa huko wapewe. Wacha ikianza Naivasha, from KCC Kayole to going to K huko, sijui nitasema aje. Wacha vijana wa hapa wapewe. Wacha watu vijana wa Naivasha wasipewe kazi side ya Kinongi. Wacha isikuwe hivyo, wacha ikuwe kila mahali ambapo lami inajengwa, watu wa huko wacha wapewe kazi. Na hiyo ndio mambo ambayo tu ningesema, because hii mambo ya ukabila, sijui wewe unajua nani, mi sijui nani, kuna watu tu huwa wana struggle. Ni kama tu SHA pale hivyo, kuna watu wana struggle. Unapata kwa hospitali kuko na mtu ambaye anaitwa Onyango, kuna mwingine anaitwa Kimani. Unapata Kimani hasaidiki, halipiwi SHA, lakini Anyango analipiwa SHA. Na unapata saa hiyo Anyango anahitaji only 20,000 atibiwe. Unapata Kimani anahitaji 200,000, lakini Anyango analipiwa 20,000, wanaacha Kimani. That will be, hizo ni vitu ambavyo hatutakubali na wote wanalipia SHA the same same. Wacha isikuwe ati juu ninajuana na mtu ati sijui namna gani. Hapana, hapana, hapana. So my name is Dan TV Official. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe to my YouTube channel. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Nimepata time, nimewaambia mambo mengi, mengi, mengi. Sitaki kujirudia zaidi. Angalia tu hiyo barabara, angalia tu. Today, hey guys, kumenyesha, kumenyesha mbaya sana, sana, sana. Naivasha will be one of the most developed sub-county in Kenya. Hey, Naivasha kuta grow mzee. Huku ni vijijini guys, huku ni kwa vijiji, usijali. Hii ni side ya my estate. Hii ile side nyingine ukiangalia miti mingi, huko ni side ya wildlife. Hii ndio lami, hii ndio kupanda hivyo ni kwenda Nairobi, kuteremka hivi ni kwenda county ya Nakuru County, ambapo sisi tuko Nakuru County, but sahi tuko Naivasha sub county. Yes. Ukiangalia hapa ni shamba, mambo ni mengi. Naivasha, kama hujai kuja Naivasha, ati unakujaga tu, unasikiaga sijui hata Safari Rally imehappen, sijui nini. Kuja Naivasha utembee. Naivasha ni county nzuri. Kuja ujionee lake, kuja ujionee wanyama, kuja mahoteli ni mingi, kuja mambo mengi mzee. Ai, atuko, you are an investor na ati unaona Naivasha ni ka county kadogo, unataka tu kuinvest na Nairobi. Come invest here in Naivasha yawa bel. Kuja invest hapa yawa. Hapa mambo ni mengi, kunafunguka, si kila kitu ambacho iko huko Nairobi ati ndio iko. Si lazima uinvest Nakuru, si lazima uinvest Thika, si lazima uinvest Nairobi na Mombasa, si lazima uinvest Kisumu. Come invest in Naivasha. Naivasha ni mji ambao utakuja kuwa mmoja wa sub county 10. Wacha nimalizie hapo. So make sure you subscribe. Hata kama ninapotea guys, ninapotea nikirudi, napotea nikirudi, 'cause I'm busy, busy, busy. Thank you very much for watching. Na hii barabara ikianza kujengwa, nitakuja niwafanyie video, tuweke tick. Tuseme maybe two term inawezekana, but for right now it's one term. Thank you very much.